Hello my good people, mambo vipi? Kama mnavyoona broiler wetu bado wako sokoni na bado wengi, unaona yaani ni wengi. Ni wengi, asikwambie mtu. Tuliwapa dawa ya mafua Erovit ya kwanza ikaisha, tukawapa dozi ya pili. Dokta akaniambia nisiendelee tena kuwapa dawa, niwaache hivyo hivyo kwa kuwa wako sokoni, isipokuwa tuendelee kuwapa vitamini ya kutosha. Kwa hiyo tunawapa tu vitamini ya kutosha kwa sasa, lakini ukiwasikiliza unasikia wengine wanakoroma. Dokta akasema hapana, ni kwa sababu ya hali ya hewa na joto kali. Kwa hiyo hakuna tena kuwapa nini, kuwapa dawa. Kwa hiyo sasa hizi hatuwapi dawa, tunawapa tu vitamini na chakula. Soko zito. Watu wa Dar es Salaam wananipigia ama wananiuliza, tunaomba tutafutie madam soko huko tulete kuku. Nikaanza kucheka. Sasa mniletee mimi soko, mniletee kuku huku soko, kuku niwaletee, niwatafutie soko huko, wakati nyie ndo huko mpo mjini, huko ndo kwenye pesa. Sasa mimi huku mtaniletea mimi nitawauzia wapi? Sasa si wenyewe tunasota huku tunahangaika, unaona eh? Kwa hiyo ni kuvumilia tu. Niliwahi kusema hapa tujiandae kisaikolojia, mambo yatakuwa magumu na tujiandae kweli, hasa sisi wafugaji, sawa? Kwa hiyo ni polepole na kumuomba Mungu mdogo mdogo, mwisho wa siku tutafika, sawa wapendwa? Usisahau kusubscribe, kushare, comment, like. Tuendelee tu kuvumilia. Mungu ni mwaminifu, hajawahi kutuacha na hata tuacha. God will never disappoint us, sawa eh? Ehe. Kwa hiyo tuendelee tu, tuendelee kuchapa lapa na tuendelee kumtegemea Mungu, sawa ndugu zanguni? Yeah.